Nam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam 2, karibu katika habari weekend ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Tumeona tuje tukusalimu.
Kubwa sana, nashukuru sana.
Ndio.
Rais Magufuli amjulia hali Kingunge, ashukuru afya yake kuimarika. Mbunge Tundu Lissu apelekwa nchini Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Rais Donald Trump apingwa Iran kwa kuitisha kikao cha dharura UN. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari usiku huu ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo ametoa wiki 2 kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha wanamaliza ukarabati wa shule za sekondari zilizo chini ya usimamizi ambazo ni Jangwani na Azania za Dar es Salaam pamoja na Milambo ya Tabora ili wanafunzi waweze kurudi shule na kuendelea na masomo. Katibu Mkuu amesema hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari na kuweka bayana kuwa kwa sasa wanafunzi wapo likizo ambapo wanatakiwa kurejea Januari 8, lakini wanalazimika kuongeza wiki 2 za likizo kwa wanafunzi hadi ukarabati ukamilike. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Hii ni shule ya Jangwani Sekondari ambapo leo Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amefika hapa. Kubwa ni kukagua ukarabati ambao unaendelea katika shule hizi ambapo fedha zilitolewa mwaka jana na serikali, lakini pia hii ilikuwa ni kwa ajili ya kukarabati shule tano kongwe za serikali, Jangwani ikiwa ni miongoni. Lakini amefika hapa na kusema kwamba bado hajaridhishwa na utendaji kazi ambao unaendelea hapa, hali ambayo imemlazimu kuongeza takriban wiki 2 za wanafunzi kuendelea kukaa nyumbani hadi pale ambapo ukarabati huu utakamilika.
Baada ya kushauriana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekubaliana kwamba tutaahirisha kuanza kwa masomo kwa muhula huu wa kwanza kwa shule tatu: shule hii ya Jangwani, shule ya Azania na shule ya Milambo, shule tatu. Kwa hiyo kwa shule hizi tatu muhula wa kwanza huu utaanza tarehe 22 Januari mwaka huu. Kwa hiyo tunatoa wiki 2. Ratiba za masomo katika shule hizi zitarekebishwa ili hizi wiki 2 ziweze kufidiwa kwa namna ambayo mamlaka zitakavyoona inafaa.
Ikumbuke kwamba Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndio walipewa tenda ya kukarabati shule hizi ikiwa Jangwani pamoja na Azania. Wameweka bayana changamoto ambazo zimejitokeza na kushindwa kumaliza kazi hii kwa wakati.
Scope ya kazi ambayo ilikuwa imeainishwa kwenye BOQ ama mkataba kuongezeka, kwa maana kwamba kulikuwa kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike kwanza ili ziweze kuruhusu kazi nyingine.
Serikali imesema kwamba ipo katika mpango wa kuendelea kukarabati shule kongwe, lakini pia na zile ambazo si kongwe. Hadi sasa imepanga kukarabati shule 89 kongwe za serikali. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Tukisalia kwenye elimu, wazazi wa wanafunzi wanaokatishwa masomo kutokana na kupewa ujauzito wakiwa masomoni katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamewatuhumu polisi wilayani humo kutotoa ushirikiano wa kutosha, wakidai wanachelewa kuwachukulia hatua na wakati mwingine kuwaachia huru watuhumiwa wanaowakamata na kufikishwa polisi kwa tuhuma za kuwapa ujauzito wanafunzi. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Baada ya agizo la mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Rioba kuagiza kukamatwa wanafunzi 55 pamoja na wazazi wao ambao wamekutwa na ujauzito wakiwa masomoni. Changamoto kubwa iliyojitokeza katika zoezi hili ni jeshi la polisi kulegalega katika zoezi hili, hali ambayo imepelekea baadhi ya watuhumiwa kukimbia.
Kwamba tukipeleka pale kesi wazifanyie nguvu, wasiziache kama zilivyo.
Na mimi taarifa nipeleke kwa DC kwamba kwa mazingira haya tunapunguza nguvu sisi katika utendaji wa kazi. Sababu tunawapeleka afu wao wanaacha. Leo nampeleka anarudi, matokeo yake sisi tunaonekana kwamba tuna majungu na wao, na sisi tuko karibu na watu kuliko hao askari wako mbali.
Pewa taarifa kwamba usije mpaka tukupe taarifa ndipo uje wewe, kwa sababu kesi yako iko kwenye kitengo cha upelelezi.
Mohamed Azizi ni kaimu mkuu wa wilaya ya Tandahimba ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo. Anasema tatizo la mimba kwa wanafunzi wa kike bado ni tatizo. Kutokana na taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa wanafunzi 20 walibeba mimba mwaka 2015 na mwaka 2016 mimba 27, huku mwaka 2017 wanafunzi 55 wameripotiwa kuingia katika majanga hayo.
Ni kuhakikisha tunaendelea kuwatafuta watia mimba kwa sababu wamekimbia, hawapo na hawapatikani na hawatoi huduma hata kwa hao waliowatia mimba. Kwa hiyo tunaamini kwa namna yoyote hatutaachia hapa, tutaendelea kuhakikisha tunawatafuta watia mimba. Ila kwa sasa hao ambao wamekamatwa watoto wa kike tutawapa dhamana, watakwenda nyumbani na tutaendelea kufuatilia mbele ya wazazi wao mpaka tuwapate watoto wa kiume ambao wameweka mimba.
Watoto ambao kwa sasa ni wazazi wanaonyesha kujutia maamuzi yao ya kubeba ujauzito wakati wapo masomoni na kukatisha ndoto zao.
Juu saizi nimejuta, nateseka tu peke yangu na mtoto. Watoto wenzangu wasiwe kama mimi, waendelee na masomo, wasome.
Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Lucas Mkonya zimegonga mwamba baada ya kufika ofisini kwake na kuambiwa yupo nje ya ofisi. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Rais Dr. John Magufuli leo amemteua mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko kuwa naibu waziri wa madini. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inasema kufuatia uteuzi huo, Wizara ya Madini sasa itakuwa na mawaziri ambaye ni Angela Kairuki na naibu mawaziri wawili ambao ni Stanislaus Nyongo na Doto Biteko. Sababu za Rais Magufuli kufanya uteuzi huo inaelezwa kuwa ni lengo ni kuongeza nguvu kutokana na wingi wa majukumu katika Wizara ya Madini. Naibu waziri mteule wa madini Doto Biteko ambaye anatarajiwa kuapishwa Jumatatu ijayo Ikulu jijini Dar es Salaam ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoteuliwa na Spika Job Ndugai kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite.
Wanapaswa kujua, Mheshimiwa Rais, madini haya yanakwisha, sio madini ambayo yanazaliwa, ni depletive, yanakwisha. Kuna kisiwa kimoja, Mheshimiwa Rais, huko Australia kinaitwa Nauru. Kilikuwa na utajiri mkubwa sana wa madini ya phosphate. Madini hayo ndio yaliyotumika kujenga viwanda vingi kule Australia. Miaka ya 90 mwishoni, Nauru kilikuwa kisiwa tajiri sana duniani kwa madini yao. Lakini miaka ya 2000 madini yale yamekwisha. Nauru kwa sasa, Mheshimiwa Rais, ndiyo nchi maskini sana. Wananchi wake life expectancy yao imeshuka mpaka miaka 45, lakini GDP yao imeshuka sana kwa sababu umaskini unaoachwa baada ya madini kuisha ni umaskini. Kwanza mazingira yenyewe yanakuwa yameharibiwa sana, lakini vile vile watu hawana mahali pa kupata kipato. Mheshimiwa Rais, laana hii ninatamani sana, namuomba Mungu isitufikie Watanzania.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amewajulia hali baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, wakiwemo Mzee Kingunge Ngombale Mwiru na mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti. Tupate taarifa kamili na Florian Kaijage.
Ni katika wodi ya Mwaisera katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Rais Magufuli anawasili hapa kumjulia hali Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ambaye anatibiwa majeraha baada ya kushambuliwa na mbwa wake nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Mzee Kingunge amemshukuru Rais Magufuli kwa kufika kumjulia hali, wakati rais amemtakia kupona haraka.
Mungu akusaidie, akutunze, kwa sababu wote huwa tunaomba kwa Mungu, Mungu atakusaidia utapona haraka. Ndio.
Nami nakutakia kila la heri.
Ndio. Asante sana. Tunashukuru sana madaktari. Madaktari mmefanya kazi nzuri. Mungu awajalie sana. Mmeokoa maisha ya mzee wetu. Huyu mzee wetu ni muhimu katika siasa za Tanzania, lakini amefanya contribution kubwa sana katika siasa kwa ujumla na kuijenga nchi yetu chini ya siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Kadhalika, Mzee Kingunge amesema CCM Bado ni chama chake baada ya kukitumikia kwa muda mrefu na baadaye kuhamia upinzani.
CCM ni chama changu.
Ndio.
Nimetoka tumeachana, lakini nimefanya kazi zote, nimekiunda mimi kile. Kwa hiyo hakiwezi kuwa kinyume changu hata kidogo.
Asante sana. Basi asante sana mzee wangu.
Asante, asante.
Hayo maneno yako ni muhimu sana.
Asante.
Kwamba CCM ni chama chako, hakiwezi kikawa kinyume chako. Kwa hiyo siku zote wewe ni CCM ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amewajulia hali mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti ambao wamelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa matibabu ya moyo.
Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Baba wetu uliye mbinguni.
Maria na Consolata wamemshukuru Rais Magufuli kwa kwenda kuwaona na kuwapa pole, na pia wameongoza sala ya kumwombea Rais Magufuli na nchi. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, amesema matibabu ya Maria na Consolata ambao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Kanisa Katoliki Ruaha yanakwenda vizuri. Florian Kaijage, Azam News.
Wakati huo huo, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametoka hospitali ya Nairobi nchini Kenya leo asubuhi kuelekea nchini Ubelgiji kwa matibabu zaidi ya kurejesha mwili wake katika hali yake ya kawaida. Lissu ameondoka nchini Kenya baada ya matibabu aliyopata tangu Septemba 7 mwaka jana kutokana na kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana kwenye makazi yake mjini Dodoma wakiwa wametokea bungeni. Wastani wa risasi 16 zinatajwa kuingia mwilini mwa Tundu Lissu katika shambulio hilo. Katika safari hiyo nchini Ubelgiji, Lissu ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili nchini TLS amepatana na mke wake Alisha. Akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, mbunge huyo wa Singida Mashariki Tundu Lissu amesindikizwa na watoto wake mapacha Agustino na Edward, ndugu zake, viongozi na wanachama wa Chadema. Na bado unaendelea kuwa nami hapa Azam 2 katika Habari Weekend. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kimewateua Dr. Godwin Mollel na Maulid Mtulia kugombea tena ubunge katika majimbo ya Siha mkoani Kilimanjaro na Kinondoni mkoani Dar es Salaam, ambayo awali yalikuwa akiyaongoza kabla ya kuhama vyama vyao na kujiunga na chama tawala CCM. Dr. Mollel alikuwa ni mbunge wa Siha kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku Mtulia alikuwa ni mbunge wa Kinondoni katika tiketi ya chama cha wananchi CUF, wote wakiwa wamechaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kwa nyakati tofauti, mwishoni mwa mwaka jana, Mollel na Mtulia walitangaza kuvihama vyama vyao vya upinzani na kuingia CCM wakidai wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, uchaguzi mdogo wa ubunge wa majimbo ya Siha na Kinondoni pamoja na kata 4 unatarajiwa kufanyika Februari 17 mwaka huu. Waandamanaji wanaounga mkono serikali ya Iran wameendelea kuingia katika baadhi ya mitaa ambapo hivi sasa wanamlaani Rais wa Marekani Donald Trump kwa kuingilia mambo yanayoendelea nchini Iran. Maandamano hayo katika baadhi ya maeneo ya nchi yamekuja muda mfupi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran kutangaza kuwa Marekani imeitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kikao hicho kinatarajiwa kujadili hali inayoendelea nchini Iran, hali ambayo imeamsha hasira ya waandamanaji wanaounga mkono serikali yao. Televisheni ya taifa ya Iran imerusha picha zinazoonyesha mamia ya waandamanaji hao katika jiji ya Mall wakiwa wamepeperusha bendera za taifa hilo wakipaza sauti zao dhidi ya Marekani na Israel. Kwa takribani wiki moja nchini Iran kumekuwa na maandamano ya wananchi ambao wanaipinga serikali yao wakilalamikia bei za vyakula, Na tatizo la ajira ambalo takriban watu 21 wameuawa na mamia wanashikiliwa na vyombo vya dola kutokana na maandamano hayo. Wafanyabiashara wa soko la Mabibo maarufu Mahakama ya Ndizi iliyopo wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam huenda wakaondokana na kadhia ya ubovu wa miundombinu sanjari na ufinyu eneo wanalotumia kwa shughuli zao linalomilikiwa na kiwanda cha Urafiki wanaolalamikia kwa muda mrefu. Matumaini ya wafanyabiashara hao yanatokana na hatua ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi kuiagiza halmashauri ya wilaya ya Kinondoni ifikapo Jumanne wiki ijayo ianze mara moja ujenzi wa soko la Kigogo Dampo watakapohamishiwa wafanyabiashara hao. Akizungumza na wafanyabiashara hao kwenye eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 4.2, mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amesema soko hilo jipya litatoa fursa za ukuaji wa uchumi kwa wafanyabiashara wapatao 5,000.
Tumewakubalia eneo hili litakuwa soko kwa ajili yenu. Soko hili linapokuja hapa la wafanyabiashara zaidi ya 5,000, wafanyabiashara wa ndizi, viazi, nyanya na bidhaa nyingine, tunakwenda kuamsha uchumi wa kata ya Kigogo. Kwa hiyo tunawaletea neema kwenye kata ya Kigogo.
Adha hii ambayo tuliokuwa nayo takriban ya miaka 18 ambayo tumekaa hapa, sio bora tuende kule, kwa sababu mkuu wa wilaya kule amesemaje? Kuanzia Jumatatu kidiko kinazalisha soko kina Jumanne kinaweka mazingira mazuri, kinasambaza pale kidiko kinasambaza na kutokea kokoto na kutengea mashado za juu.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu ameliagiza shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Mbeya kumchukulia hatua za kisheria mkandarasi wa ndani wa kampuni ya MSJV State Grid Electronic and Technical Works Limited kwa kwenda kinyume na mkataba. Pia mkandarasi huyo ametakiwa kufika mkoani Dodoma ndani ya siku 7 ili kutoa maelezo ya kushindwa kukamilisha usambazaji wa umeme kupitia wakala wa nishati vijijini REA awamu ya pili na kusababisha wananchi kukosa umeme. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Kasi ya kusambaza umeme na kuruka baadhi ya vijiji imemkwaza naibu waziri. Hii ni baada ya kupokea taarifa kutoka TANESCO mkoa wa Mbeya.
Wateja ambao washapimiwa ni 4744 kati ya wateja 5082 ambao ndio target ya ndio contractor anatakiwa afikie hilo lengo.
Hatutaki masihara kwenye usimamizi wa miradi hii. Pesa ni nyingi zilizowekezwa, mabilioni ya shilingi ambayo angeweza kufanya kazi zingine. Leo miundombinu ipo, umeme watu hawajapata huduma iliyokusudiwa. Sasa kwa nini tuwavumilie watu wa namna hiyo?
Wakati awamu ya pili ikiwa na changamoto zake, awamu ya tatu ya REA tayari imeanza. Mkandarasi kampuni ya Steg International Service kutoka Tunisia yuko kazini.
Tuna jumla ya vijiji 304 kwa REA awamu ya tatu na gharama yake ni bilioni 58 za Kitanzania na utafanyika kwa muda wa miezi 24.
Habari njema ni kuwa vijiji 25 vitanufaika na REA awamu ya tatu katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Umeme huu utaisaidia katika vijiji vyetu, kwani katika halmashauri ya wilaya Mbeya tuna kiwanda cha kuchakata nyama ambacho kiko maeneo ya Songwe.
Zaidi ya shilingi bilioni 55.5 zimetumika kugharamia umeme vijijini awamu ya pili. Hii inajumuisha mikoa miwili ya Mbeya na Songwe kabla ya kugawanywa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wafanyakazi wa kampuni ya Azam Media wameukaribisha mwaka mpya 2018 kwa kusherehekea kwa pamoja katika hafla iliyoandaliwa na kampuni hii iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine walitumia fursa hiyo kujitathmini na kupanga mipango yao ya mwaka huu mpya wa 2018. Zaidi na Ivona Kamuntu.
Ni mkusanyiko wa wafanyakazi mbalimbali wa Azam Media katika tukio la kukaribisha mwaka mpya. Hafla hiyo ilinogeshwa pia na burudani ya muziki kutoka kwa mwanamuziki Christian Bella anayetamba na nyimbo zake kadhaa.
Afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wafanyakazi masuala kadhaa, lakini kubwa ni kuhakikisha kampuni hii kwa mwaka huu inazalisha zaidi na kwa faida, huku wateja wakipata vipindi vyenye mashiko.
Wale wote ambao wataweza kuja na ubunifu mzuri wa vipindi na vitu vingine vyovyote, kwa sababu hapa ni mchanganyiko wa mambo mbalimbali, na wote tukakubali kwamba huu ni ubunifu wa hali ya juu ambao wanaweza kupa nafasi ya mafanikio katika kazi yetu. Tutatoa zawadi maalum kwa kila wakati kwa huyo mtu ambaye atakayefanya vizuri, achilia mbali awards nyingine za posho na vitu vingine, lakini tutatoa zawadi ambayo kwa kweli aliyefanya hivyo atakuwa ataridhika. Kwa hiyo nawaomba vijana muhakikishe kwamba yale mawazo na ubunifu wote ambao mnauwaza sasa muulete, tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi ya kutangaza mpira, tunafanya zaidi ya kutengeneza taarifa habari, tunafanya zaidi ya vipindi vingine. Tuingie tuwafanye Watanzania na watu wote wanaotuangalia popote pale walipo waione hii ndio televisheni yao, hii ndio televisheni namba moja nchini Tanzania. Nisingependa kusema mengi kwa sababu tuna mipango ya kukutana kwa karibu zaidi na wafanyikazi, kufanya tathmini ya kile ambacho tumekifanya mwaka uliopita. Lakini hapa tupo pamoja tukupongezana na kutakiana kila la heri kwa mwaka huu mpya wa 2018. Happy New Year wafanyikazi wenzangu.
Shughuli hii ilikuwa ya aina yake kwa wafanyakazi hawa, ambapo kila mmoja aliburudika kwa namna yake katika kukaribisha mwaka mpya.
Haya, wenyewe wanasema ngoma inogile, ilinoga kweli kweli hiyo jana. Haya, sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Ikiwa ni Jumamosi ya kwanza kabisa katika mwaka 2018, nami nikukaribishe katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mimi ni Fatma Mohamed. Maeneo mengi ya nchi kwa usiku ya leo tunatarajia yatakuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika pwani yote ya bahari ya Hindi, maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini. Huku maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma tunatarajia hali ya mawingu pamoja na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi tunatarajia hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya mawimbi ya bahari ni makubwa. Hapo kesho tunatarajia hali ya upepo mkali katika pwani yote ya bahari ya Hindi itakayozidi kilomita 50 kwa saa, ambapo hali ya mawimbi yanatarajiwa kuzidi mita 2. Hivyo watumiaji pamoja na wakazi wa pwani wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Huku maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, huku kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 28 katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya kati mwa nchi, mkoa wa Singida pamoja na Dodoma, hali kadhalika na mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea, tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Tumalizie kwa kuangalia pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi inatarajiwa katika siku ya kesho. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Mimi ni Fatma Mohamed, endelea kuangalia Azam News.
Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioandaa habari wikendi usiku huu, mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.